Tumeona commitment ya serikali juu ya kufanya jitihada kubwa ya kurudisha nidhamu ya watumishi wa umma. Lakini nataka niombe serikali, kuna two approach, kuna carrot na stick. Nimeona matumizi ya carrot yamekuwa makubwa zaidi, matumizi ya stick yamekuwa makubwa zaidi kuliko carrot. Mahali ambapo imefikia watumishi wetu wamekuwa waoga sana katika maeneo mbalimbali. Watu wamekuwa hawafanyi maamuzi, watu wameingiwa na hofu. Kwa hiyo mimi ningeomba Wizara ya Utumishi, commitment ya serikali kurudisha nidhamu iende na incentive package kwa watu wanaofanya vizuri na wanaofanya maamuzi katika sekta mbalimbali katika utumishi wa umma, ili jambo hili liweze kuwatia moyo wale waadilifu. Hatusemi wanaofanya vibaya wasiadhibiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika utumishi ni swala la kudevelop institutional capacity. Dhamira ya serikali na rais, na mimi si nakubaliana sana na approach ya Rais Magufuli. When you are in crisis, tumia crisis, tumia hivyo hivyo mechanism ya crisis kusort out problem wakati una develop institution zako. Kwa hiyo mimi ningeomba mwaka huu mmoja tumetumia fire approach. Sasa serikali ifanye kazi kubwa ya kudevelop institutional capacity ili Mheshimiwa Rais atakapomaliza kipindi chake cha miaka 10 taasisi ziendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini ni lazima tujenge capacity za taasisi? Tunapotegemea sana mtu, uwepo wa mtu anapokuwa hayupo, tunarudi kwenye kule kule tulikotoka, tutakuwa hatuisaidii nchi kule tunakotaka kwenda. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana la kufanya ili tuweze kutatua tatizo hili. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya TAMISEMI, na mimi nikupongeze tu waziri wa TAMISEMI na naibu wako, mnajitahidi, lakini mmeondoa vyanzo vya mapato hasa katika miji na manispaa. Jitahidini basi hata fedha za OC ziende. Kinachotokea sasa hivi, fedha za OC haziendi, ambazo ziko budgeted, ambazo zimebajetiwa kabisa na zimepitishwa na Bunge, haziendi kwa wakati, hazifiki. Matokeo yake fedha za matumizi ya fedha za mapato ya ndani sasa zinatumika kuendesha ofisi za halmashauri. Matokeo yake zinaathiri development activity katika maeneo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ikaangalia uwezekano wa lakini vile vile mtazame uwezekano wa kurudisha hivi vyanzo vya mapato ambavyo vimeondolewa kwenye halmashauri, kwa sababu tunapopunguzia capacity ya halmashauri ya kifedha, maana yake, na tumeamua kwenda na approach ya D by D, shughuli za maendeleo na hali ya uchumi kwa wananchi wetu ni ngumu. Ni muhimu sana tuone namna gani tunazipa uwezo halmashauri zetu kutatua changamoto zinazokabiliana nazo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI imeamuliwa kwamba kwa approach ya utawala tuliochagua ni kwamba ndio coordination center. Lakini leo tumeunda tume ya utumishi ya walimu, Teachers Commission, imeenda TAMISEMI, ingawa mimi kwa mtazamo wangu naiona haina meno. Lakini la pili, kuna madai ya walimu ni makubwa mno. Lazima tuje na mechanism ambayo itajenga hope kwa walimu wetu kwamba madai yao haya within this span of period yatakuwa yamelipwa. I don't believe mpaka leo bado tunafanya uhakiki. Tunahakiki mpaka lini? Hili ni jambo ambalo ni lazima tujiulize. Swala la ajira imekuwa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni makamu mwenyekiti wa kamati yetu, Unaona Wizara ya Afya ikija, Wizara ya Elimu ikija, swala la ajira linavyokuwa ni mjadala mkubwa na upungufu wa watumishi hasa wa kada ya afya katika sekta, katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Simbachawene na dada yetu Angela, uhakiki mmeshafanya for almost one year. Hebu fungulieni hizi ajira ili tuondoe watoto wetu wanao graduate mitaani, tuweze kuwa absorb katika ajira, lakini tuweze kuondoa kero. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo by June katika mji wa Nzega tutakuwa na zahanati 15 mpya, tutakuwa na vituo vya afya vitatu vipya, hakuna manpower. Leo Nzega, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuliamua kuachana na approach ya kushusha vyeo walimu ambao hawaperform vizuri na kuwaadhibu. No, tuliamua kuangalia changamoto zao. Mwaka jana matokeo ya darasa la saba halmashauri ya Nzega ilikuwa ya mwisho kimkoa. Mwaka huu imekuwa ya pili kwa sababu tulienda kutako matatizo ya walimu na nani. Mwaka jana mji wa Nzega haukuwa na division 1 wala division 2 almost. Lakini performance ya mwaka huu kidogo imegrow, imekuwa halmashauri ya mji wa Nzega imekuwa ya 73. It's very important tukaangalia hizi crisis katika local government. Na brother Simbachawene, you have a lot of mzigo. Kwa hiyo ni vizuri kupitia bunge hili, na nikushauri kwenye budget inayokuja, matatizo ya walimu tuje na clear plan kwamba madai ya walimu ni kiwango hiki, tutayalipa ndani ya kipindi hiki, ili walimu wetu wawe na matumaini kule walipo.